Mtazamaji wa Bunge Channel, ni msaidizi huyo wa Baba Askofu Kanisa Kuu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Samuel Mshana, akiongoza ibada hii fupi ya kuaga mwili wa marehemu Dr. Elly Marko Macha. Mchungaji Samuel Mshana alikuwa akisaidiwa na mchungaji Samuel Ngajilo kutoka kanisa hilo la KKKT. Sasa hivi kuna maelekezo yanatolewa na mwendesha shughuli ya leo.
Peter Msigwa kwa ajili ya kusoma wasifu wa marehemu. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ofisi ya Bunge ilipokea kwa masikitiko na mshtuko mkubwa taarifa ya kifo cha ghafla cha marehemu Mheshimiwa Dr. Elly Macha aliyekuwa mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Arusha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu Novemba 2015 hadi mauti yake tarehe 31 Machi 2017 katika hospitali ya New Cross huko nchini Uingereza alipokuwa akipata matibabu. Katika kipindi cha mwaka mmoja na miezi mitano tangu awe mbunge, Mheshimiwa Dr. Elly Marko Macha aliweza kutekeleza majukumu yake kwa weledi na ushirikiano mkubwa na viongozi wa bunge na wabunge wenzake. Taarifa binafsi. Marehemu Mheshimiwa Dr. Macha alizaliwa tarehe 18 Juni mwaka 1962 katika kijiji cha Kirua Vunjo, wilaya ya Moshi vijijini, mkoa wa Kilimanjaro. Alipata ulemavu wa macho akiwa na umri wa miezi 5 tu baada ya kuugua ugonjwa wa surua. Pamoja na hayo, ulemavu haukuwahi kuwa kikwazo kwake, kwani aliweza kufanya jambo lolote lililokuwa ndani ya uwezo wake. Elimu na mafunzo ya kitaaluma. Marehemu Mheshimiwa Dr. Macha alipenda sana elimu na hakutaka changamoto yoyote katika maisha yake iwe kizuizi cha kufikia ndoto zake. Alipata elimu yake hapa nchini na nje ya nchi katika shule na vyuo mbalimbali vifuatavyo. Mwaka 1968 mpaka mwaka 1974 shule ya msingi ya wasioona Irente Lushoto. Mwaka 1975 mpaka mwaka 1978 shule ya sekondari ya wasichana Tabora, yani Olevo. Na mwaka 1979 mpaka 1980 shule ya sekondari ya wasichana ya Korogwe Olevo. Mwaka 1981 na mwaka 1984 shahada ya kwanza ya elimu Bachelor of Arts in Education, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 1995 mpaka 1996 shahada ya uzamili katika mambo ya elimu ya mahitaji maalum Special Education toka Chuo Kikuu cha Manchester, Uingereza. Mwaka 1998 mpaka mwaka 2002 shahada ya uzamivu PhD katika masuala ya jinsia, walemavu, maendeleo na fursa ya elimu Tanzania, Gender Disability Development and Access to Education Tanzania, kutoka Chuo Kikuu cha Leeds nchini Uingereza. Mafunzo mengineyo. Mwaka 1994 cheti toka Chuo Kikuu cha Oslo, Norway. Mwaka 2005 cheti cha ulemavu wa viungo na haki za binadamu toka Chuo Kikuu cha Stockholm nchini Sweden. Na mwaka 1997 cheti cha mipango ya miradi na utawala TGNP Tanzania. Uzoefu wa kazi na utumishi. Marehemu Mheshimiwa Dr. Elly Macha alikuwa mfano bora na alifanya kazi kwa bidii sana. Mwaka 1985 alijiunga na chama cha watu wasioona Tanzania, Tanzania League of the Blind. Na mwaka 1989 mpaka mwaka 1985 na mpaka mwaka 1992 alikuwa afisa wa dawati la elimu kwa chama cha wenye ulemavu na macho Tanzania, Tanzania Society for the Blind.
Mwaka 1993 mpaka mwaka 1994 alikuwa ni mwanzilishi katibu mkuu wa chama cha wenye ulemavu wa macho na kusikia Tanzania. Mwaka 1994 mpaka mwaka 1995 alikuwa mratibu wa taifa katika Wizara ya Kazi, Vijana na Ustawi wa Jamii. Mwaka 1997 mpaka mwaka 1998 alikuwa mshauri mwelekezi consultant katika Taasisi ya Taifa ya Watu wenye Ulemavu nchini Uingereza. Aprili Disemba mwaka 2003 alikuwa mshauri mwekezaji wa haki za watu wenye ulemavu, ushirikishwaji na programu za maendeleo nchini Sudani ya Kusini. Mwaka 2004 mpaka mwaka 2010 alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Africa Union of the Blind, Nairobi, Kenya. Na mwaka 2011 alikuwa mshauri mwelekezi wa Eastern Africa Federation of the Disabled. Na mwaka 2011 mpaka 2020 alikuwa afisa mipango katika Baraza la Makanisa Duniani, World Council of Churches. Mwaka 2015 alikuwa muasisi wa mkataba wa Marrakesh, Morocco, uliotoa maelekezo kwa nchi wanachama wa AU kutoa elimu kwa watoto wenye ulemavu hasa wenye uono hafifu kwa kutoa mahitaji maalum. Aidha, marehemu Mheshimiwa Dr. Elly Macha amewahi kuwa mshauri mwelekezi wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Afrika Mashariki. Mikutano, semina, warsha za kitaifa na kimataifa alizohudhuria. Mwaka 2000 Melbourne, Australia, kuhusu elimu ya wanawake wasioona Tanzania. Mwaka 2002 Washington DC, Marekani, Global Voices for Gender Equality. Mwaka 2003 London, Uingereza, Master's Training Disability in Development. Mwaka 2008 Quebec, Canada, Disability Rights Monitoring. Mwaka 2009 Ottawa, Canada, ulemavu na ukimwi. Mwaka 2020 Geneva, Switzerland, haki za wanawake wenye ulemavu. Nadhani hizi kelele zinaonyesha jinsi ambavyo ametupa challenge sana sisi ambao hatuna mchango katika jamii. Marehemu Mheshimiwa Dr. Macha akiwa msomi aliyebobea katika masuala ya haki za watu wenye ulemavu, alitoa mchango wa jamii kwa kufanya utafiti na kuandika vitabu mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 2000, Disabled People and Discrimination, Geneva, Switzerland. Mwaka 2002, Gender Disability Development and Access to Education in Tanzania, University of Leeds, UK. Mwaka 2020, mwaka 2006, Public Issues and Health, Poverty, Education, Gender and Employment, Geneva, Switzerland. Mwaka 2008, Overcoming Discrimination in Accessing Education by Disabled People in Africa, Addis Ababa, Ethiopia. Shughuli za kisiasa. Mwaka 1983 mpaka 2014 alikuwa mjumbe wa Umoja wa Wanawake CCM UWT. Septemba 2014 Mheshimiwa Dr. Macha aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Novemba 2015 aliteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha kwa tiketi ya Chadema akiwakilisha kundi la watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua kipawa, weledi na ubobezi wa masuala ya watu wenye ulemavu aliyokuwa nao Mheshimiwa Dr. Macha alimteua kuwa mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii. Katika kipindi chake cha ubunge wake alithibitisha kuwa mtetezi mahiri wa haki za walemavu.
Hii ilikuwa bayana hasa ukiangalia michango na hoja mbalimbali alizokuwa akichangia bungeni, ambapo alikuwa anazifanyia utafiti na kufanya rejea zilizojengwa na uzoefu wake wa kitaaluma. Hakika bunge limempoteza mmoja wa wabunge waliojipambanua kwa michango na hoja zenye tija. Mbunge aliyeweza kutoa mchango na utetezi wa wananchi wenye ulemavu sio tu kwa Tanzania bali Afrika na dunia kwa ujumla. Waheshimiwa wabunge wameondokewa sio tu na kipenzi chao bali mshauri na rafiki wa karibu aliyejitolea wakati wote wa uhai wake kusema ukweli kwa kile alichokiamini na hakusita kukitetea. Mtu ambaye pia nuru yake iliangaza hata nje ya mipaka na Tanzania, na ndio maana aliweza kuwa kiongozi wa jumuiya ya walemavu hapa nchini na hata katika jumuiya za walemavu duniani. Hali ya ugonjwa. Marehemu Dr. Macha alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kupungukiwa damu, ambapo alipata matibabu katika hospitali mbalimbali hapa nchini zikiwemo zahanati ya Bunge Dodoma, Seliani Arusha, KCMC Moshi, Aga Khan Nairobi na baadaye hospitali ya New Cross nchini Uingereza. Pamoja na jitihada kubwa za kuokoa maisha yake zilizofanywa na madaktari bingwa kwenye hospitali zote hizo, kwa mapenzi na mipango yake Mwenyezi Mungu aliamua kumtwaa tarehe 31 Machi 2017. Marehemu Mheshimiwa Dr. Elly Macha ameacha mtoto mmoja. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Spika, mwalimu wangu aliwahi kusema thamani ya uhai wetu haipimwi na muda tunaokaa hapa duniani, inapimwa na tija tunaoileta hapa duniani. It's not about duration, it's about donation. Huyu ambaye alikuwa hawezi kuona, ana ulemavu wa macho, ametoa changamoto. Wengine wana macho yanaona umbali mkubwa sana, lakini wanaondoka waache legacy. Ni changamoto kubwa ambayo sisi tunamuaga mwenzetu. Na aliongeza mwalimu wangu kwamba wale watu ambao ni abnormal wanajulikana kwa kufanya vitu ambavyo ni normal, na wale watu ambao ni normal wanajulikana kwa kufanya vitu ambavyo ni abnormal. Kwa hiyo Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu mpendwa wetu Macha. Asante sana.